Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameonekana kuja hadharani kupinga kumuunga mkono star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuhusiana na mchakato wake wa kuchaguliwa kushiriki kwenye tuzo za BET mwaka wa 2021, ambapo kupitia kwenye mtandao wa Twitter wa Tundu Antipas Lissu aliweza kuainisha sehemu ya taarifa ambayo inaonekana kuweza kumpinga vikali star huyu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kumuunga mkono katika kile ambacho amekichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Tundu Antipas Lissu anasema mapenzi hayalazimishi uzalendo, sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama kistahili. Diamond Platnumz sio Roma Mkatoliki ama naye True Boy ama mrithi wa Bob Marley, hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono, amesema Tundu Antipas Lissu katika kile ambacho ameweza kukichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Jana nimeona kuna baadhi ya watu wameandika sana kuhusu baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendeleza tabia ya kile tunachokiita kisasi. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi walitanguliza mahaba kwa vyama na viongozi wao, wakasahau kabisa utaifa na madhara ya kiongozi wa kisiasa kuhamasisha visasi vya kisiasa. Kuna kikundi kingine cha watu wachache wao wakajikita katika kutaka kuleta ushahidi wa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye amehamasisha na kuunga mkono kisasi cha kisiasa. Binafsi nilijaribu kuleta mjadala huu kwa maslahi mapana ya taifa, wala sio kushambulia chama, lakini kwa kuwa pengine kuna watu ambao walielewa na kuna wengine ambao hawakuelewa, nimeona nilete kile ambacho wewe kama mtazamaji unapaswa kuweza kukifahamu ili tuendeleze mjadala huu. Niwakumbushe tu, Tundu Antipas Lissu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, na alikuwa mgombea wa urais kupitia Chadema. Kabla hapo alikuwa mwanasheria mkuu wa Chadema. Na niliwakumbusha kile kilichotokea kwa mfanyabiashara Yusuf Manji na hayati mwenda zake Magufuli. Manji alifilisiwa na kuteswa kutokana na mgogoro mkubwa uliotokea kabla ya mwenda zake kuchukua nchi. Kisasi kile kilileta madhara makubwa kwa taifa na wananchi, hususan uwekezaji. Viongozi wa Chadema baadhi wanaonekana kuwa na kisasi cha wazi wazi kabisa kwa msanii Diamond Platnumz. Hii roho ya kisasi yaweza kuwa na madhara makubwa sana siku za usoni kwa taifa la Tanzania. Sio lazima kupiga kura, wanaweza kuacha, lakini viongozi wa Chadema kushiriki kuhamasisha watu kutopiga kura, hii hapana. Mnaweza msinielewe leo, lakini baada ya miaka kadhaa mtanielewa. Hili japo mkubwa wanasema tofauti ya mnavyodhani katika mazingira ambayo yanapigiwa mstari. Nani hapa aliwahi mkana baba yake, mke, mume kwa kuwa aliunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM na matendo ya mwenda zake hayati Magufuli? Naendelea kukukumbusha kuwa kama hatutokuwa na upinzani imara na viongozi bora kutoka vyama vya upinzani, hatuwezi kuwa na taifa imara. Aina ya viongozi wenye visasi ni hatari kwa taifa, kwa maana wao huangalia hisia na matakwa yao binafsi kabla ya taifa na utaifa katika hiki ambacho kinaonekana. Nilidhani anatakiwa kuongea lugha za amani na kuunganishwa na nchi. Kiongozi wa taifa kama huyu Tundu Lissu anaishi nje na ni msomi anayeonyesha chuki za wazi kwa kijana mdogo aliyejipigania maisha mpaka kufikia alipo sasa. Unafikiri ni lini hicho chama kitashika dola kwa kuwatenganisha vijana ambao ni 70% ya wapiga kura nchini? Kweli kuna wakati elimu haiwasaidii baadhi ya walionayo. Chuki kama hizi inabidi wawaachie wasioenda shule, sio mtu kama Tundu Lissu, msomi mzima mpaka leo inaonekana kwamba hawezi kufahamu ama hatambui kwamba kura za BET hazipigwi, yani hupigwa na watu mahususi. It is means kwamba yeye hawezi kuhusika. Kila siku watu wamekuwa wanaongea kuhusiana na chuki tu na masuala ya kufukuzana katika mazingira ya kuweza kulitaka dola na ama kuiongoza nchi.
Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimeonekana kuchukua headlines kubwa sana kwenye sekta ya michezo kibongobongo, na ndio maana nimeikusanya na mwisho wa siku nikasema hii ngoja ni share na wadau zangu ambao wanafuatilia kupitia kwenye YouTube ili tuweze kutengeneza uwiano mzuri kabisa katika eneo hilo. Wakati Chadema wao wanasema hivyo, taarifa ya waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Innocent Bashungwa, yeye amefunguka na kusema kwamba serikali inatamani kumuona mwakilishi wa Tanzania Diamond Platnumz anafanikiwa kushinda tuzo hiyo kwa sababu ushindi wake utakuwa unaendelea kulitangaza taifa la Tanzania, na bila shaka serikali inaamini kwamba itatumia nafasi hiyo kuweza kuwatambulisha wengine kwenye mazingira, kuweza kupiga hatua kwenye muziki, kupiga hatua kwenye taifa la Tanzania na maisha mengine yaweze kuendelea kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. So hii hapa ni moja kati ya headline stories ambazo zimechukua headline kubwa, wakati serikali nayo imetoa tamko na Chadema nao wameweza kutoa tamko lao. Wewe una maoni gani? Na unaweza ukaniandikia kupitia hapo kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kucomment na ikiwezekana kushare kabisa, ili ndugu zako wengine pia waweze kupata nafasi ya kuweza kufahamu kile ambacho kimemake headline kwenye area code ya stories za burudani.